Hii kuwashukuru sana wazazi kwa kuweza kuridhia watoto wetu wote hawa kuweza kushiriki kwenye mashindano haya. Hivyo kama nilivyosema, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawatakia kila la heri. Tunataka mjitume kwa bidii ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Na imani kama nilivyoambiwa hapa, tutakaa kwa muda wa siku 3, tutajifunza, tutaweza kupata baadhi ya wenzetu ambao watatuwakilisha ngazi ya mkoa. Wote tuliofikia hapa ni washindi, kwa sababu tumeteuliwa kutokana na wenzetu wengi ambao tumewaacha kule tulipotoka. Hivyo basi kila mmoja aliyoko hapa ana nafasi ya kuweza kujituma kwa bidii kabisa ili kuweza kuteuliwa kwa nafasi ya wilaya ili tuweze kuwakilisha kwenda mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu washiriki, kama nilivyosema, tunawatakia kila la heri. Kikubwa mdumishe utiifu, nidhamu na juhudi katika michezo yenu. Michezo ni nidhamu, hatutegemei kesho tuje tusikie kuna mwanafunzi hapa ameuguliwa kutokana na kuwa nidhamu yake haijakaa vizuri. Sawa jamani? Hivyo tuwatii wakufunzi wetu pamoja na walimu wetu. Mwisho wa siku basi tuweze kukutana ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya taifa.
Kwa majina naitwa Kizito Social Bahati, ni afisa michezo wa manispaa ya Ilemela, lakini kwenye level hii ya mashindano ya UMITASHUMTA mimi ndio meneja wa timu wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Leo tupo katika hatua ya ngazi ya wilaya kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, ambapo kiutaratibu mashindano yanaanza kuanzia ngazi ya shule, kwa maana wanacheza interclasses, wanapata timu ya shule inakwenda katika mashindano ya kata. Zile timu shule ambazo zipo katika kata husika zinashindana, zinaunda timu ya kata. Na baada ya hapo sisi halmashauri ya manispaa ya Ilemela tuna kata 19. Tumezigawanya katika makundi manne. Zile kata zinakutana kulingana na namna tulivyozigawa, zinaunda timu ya kanda, ambapo leo sasa katika mashindano haya ngazi ya wilaya tuko na kanda 4 za Bugogwa, Buswelu, Pasiansi na Kirumba. Leo tuna jumla ya zaidi ya wanafunzi 400 na zaidi ya walimu 600 ambao wanasimamia mashindano haya hapa. Katika mashindano haya hapa tutakofanya kwa muda wa siku 3, tunataraji kuunda jumla ya wachezaji 120 ambao watakuwa katika michezo ya mpira wa miguu wa vulana, mpira wa miguu wa wasichana, mpira wa miguu maalumu. Tutakuwa na netball kwa wasichana, tutakuwa na basketball kwa wavulana na wasichana, tutakuwa na handball kwa wavulana na wasichana. Tuna mpira wa kengele kwa wenzetu wenye uoni hafifu pamoja na wasioona, lakini pia tunao mchezo wa riadha maalum, nasema ni kwa wale wachezaji wenye ualbino. Katika mashindano haya hapa kama mnavyoona, na mwaka huu na kwa jinsi ya mwongozo ambao umetoka unasisitiza kwamba wachezaji wote wawe chini ya umri wa miaka 14. Katika hilo hapa tumelisisitiza, tumelifuatilia, na usajili wetu ambao una prem number. Katika prem ule mfumo wa usajili wa wanafunzi unaonyesha umri, unaonyesha darasa, unaonyesha kidato. Kwa hiyo tuna imani kabisa na ufundi ambao tumeuona hapa, tuna imani tutaunda timu nzuri yenye kwenda kupata ubingwa. Lakini sio hilo tu, lengo letu ni wachezaji wengi waweze kuchaguliwa kuunda timu ya mkoa wa Mwanza. Kwa mfano kama mwaka jana katika wachezaji 120 waliounda timu ya mkoa wa Mwanza tulikuwa na wachezaji 27 katika halmashauri 8 zinazounda mkoa wa Mwanza.
Kwa jina naitwa Isaac Malekana, natokea kanda ya Kirumba. Faida moja hapo ya michezo ni furaha, afya bora, pia ni ajira.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.